Jambo lingine kwa viongozi, uwe na hekima unaposhughulika na watu wagumu. Difficult. Kuna watu wanaitwa difficult people. Hawa watu wapo kwenye mabaraza ya kanisa. Hawa difficult people. Yaani ni wagumu. Wagumu kupata kukubali mabadiliko, wagumu kwa mawazo mapya, yaani wagumu kwa mambo mengi. Ukileta wazo la kufanya effort, yeye atapinga. Hata wengine wakienda wamebatizwa, atasema, niliwaambiaje, mbona sasa amebatiza kidogo tu hivi. Yaani yeye ni mtu ambaye yuko hasi siku zote. Watu kama hao wapo, lakini kiongozi bado shughulika na watu kama hawa, wanaitwa watu wagumu. Lakini bado ni sehemu yako ya watu ambao unao kanisani. Endelea kuchukuliana nao, uwasaidie wapate kubadilika ili waweze kuungana na kanisa lote la Mungu. Utakutana na watu wa namna hii mara kwa mara katika utendaji wako wa kazi. Lakini viongozi pia tujali mawasiliano. Wakati mwingine watu kama hawajui njozi ulio nayo, kama hawatakuwa wameelewa, watakuwa wagumu kutekeleza. Kwa hiyo kwa kadri inavyowezekana, elezea njozi vizuri, wahamasike, wapate ari katika kwenda kutekeleza. Mawasiliano mara kwa mara yakikwama, hata watu pia wanakwama kutekeleza mambo. Kwa hiyo uwe na mawasiliano mazuri na watu. Acha mipango ieleweke vizuri na watu. Na kila mkuu wa idara ahakikishe kwamba mpango wake wa mwaka umeeleweka vizuri na wale anaowahudumia. Kama ni shule ya Sabato, kama ni idara ya huduma, kama ni idara, kama ni mashemasi, kama ni nini, acha watu wajue mahitaji hayo. Wakijua watatekeleza. Kiongozi, jua na fahamu mambo yanayoweza kuleta matokeo makubwa. Kuna mipango ambayo inaweza kuleta matokeo makubwa. Fuata njia ambayo ni rahisi na lakini pia itakayoleta matokeo makubwa. Unaweza kutumia njia fulani ikaleta matokeo madogo na mwisho watu wasema mbona sasa tumeingia hasara. Kwa mfano, kama utaitisha effort lakini watu hawajaandaliwa, nyumba yani hakujawa na pengine na uandalizi wa eneo. Kama eneo halijaandaliwa vizuri, unaweza ukapeleka effort yako baadaye ukavuna pengine kidogo sana. Lakini kama umefanya mpango mzuri, ukaandaa eneo vizuri, sijui umegawanya masomo, umegawa vitabu, umetembelea nyumba kwa nyumba, mmekuwa na timu kubwa, timu kubwa. Kadri unavyokuwa na timu kubwa ya uinjilisti, ndivyo utakavyobatiza zaidi. Kwa hiyo kiongozi, ona mipango ambayo italeta matokeo makubwa. Kiongozi, uwe wakala wa mabadiliko mazuri, mabadiliko chanya. Uwe wakala, uwe agent wa mabadiliko chanya. Usiwe pingamizi. Kama wewe mwenyewe ni pingamizi, unakuta jambo halifanikiwi. Sasa wakati mwingine tunapokea mambo yanatoka ngazi ya juu. Sasa mzee ukikaa tu ukaweka pale mezani, italeta shida. Kazi umekwamisha kazi. Hata yakija mengi hivyo jamani, tufanye tu hivyo hivyo, hatutakufa. Bwana asifiwe. Sasa hivi tuna ujenzi wa ofisi kubwa, ofisi ya kisasa yenye ghorofa pale makao makuu. Maana ofisi ile kuwepo ilikuwa nyumba ya mtumishi. Mchungaji alikuwa anakaa kwa nyumba yake pale, alitimuliwa. Sasa pale ndani mwenyekiti anatembelewa, askofu anatembelewa na watu wageni. Wanafika hapo, kachumba kadogo hivi, kana kachoo hapo. Si choo nacho kinatoa harufu au namna gani, hata sielewi. Sasa ametembelewa na mkuu wa mkoa jamani, hata haipendezi. Sasa hivi amekuja na njozi ya kujenga ofisi kubwa. Ofisi nini? Hasa jamani, tumeambiwa kwamba tuungane wote tujenge ofisi ile kubwa pale katika jimbo letu kule. Nasema jamani, hasa kujenga ile ofisi inahitaji mikono yetu yote, tuungane pamoja, tutoe. Tutoe. Mwenye uwezo wa kuku haya, mwenye 10,000 haya, mwenye laki haya, mwenye 500,000, mwenye milioni. Unajua kama kila mtu atatoa kwa kadri alivyojaliwa, kazi ile rahisi itafanyika haraka ndani ya miaka miwili. Hata sasa hivi kuna magoli yameweka kila mshiriki kutoa. Lakini msiogope, nyie semeni amina. Na Biblia inasema kwamba heri kutoa kuliko kufanya nini? Kuliko kupokea. Kwa hiyo wewe usiogope, wala hutakufa kwa sababu ya kutoa, wala hutafilisika kwa sababu ya kutoa.
Unaweza ukafilisika kwa sababu zingine tu. Utafilisika kwa sababu pengine umemwacha Mungu, uhusiano wako na Mungu sio vizuri. Lakini hata kama utafilisika kwa sababu hali ya hewa sio nzuri, lakini Mungu pia bado atakufidia, atakuinua. Wako watu ambao walifilisika kwa sababu ya magonjwa kama Ayubu, lakini mwisho wake, je, Mungu hakumlipa? Jamani, Mungu hakumlipa Ayubu maradufu jamani? Si alikuwa na kondoo 7,000, baadaye akaongezewa mara mbili, kondoo elfu kumi na ngapi? 14, si ndio jamani? Kwa hiyo sasa jamani, tusiogope. Hebu tujenge hiyo ofisi kubwa tu, kila mtu atoe jamani. Wala usiangalie ile goli la 3,000 kila nini. We toa tu, toa. Haleluya jamani. Utashangaa ile ofisi imekamilika kwa muda mfupi. Kwa hiyo kiongozi, uwe wakala wa mabadiliko. Kiongozi, tambua kwamba watu ni mali ya thamani. Watu ni mali ya nini? Yaani ile kanisa linaloongoza jamani ni watu, wale watu ni wa thamani kubwa sana. Ni mali ya thamani. Si jengo hili. Mwana mwisho wa yote, Yesu akija hili jengo halitaenda. Si mnaelewa eh? Jana sisi tulijifunza Petro anasema kwamba yani watafanya nini? Nchi itafumuliwa na kazi zilizomo ndani, hata makanisa mazuri yenye roshe na nini zitaanguka pia. Lakini watakao kwenda mbinguni ni wewe na mimi jamani. Kwa hiyo kiongozi, tambua kwamba watu ni mali ya thamani. Hata yule ambaye anafanya kazi, unajua somo la uongozi linagusa mpaka taasisi zingine. Hata mkuu sijui wa kampuni gani huko. Yaani wale watu walioko pale ni wa thamani. Kama hutawalipa vizuri, hali zao zikawa nzuri, bado ni kazi bure. Maana wako pale, kiwanda kiko pale, ndio kizalishe, lakini ule uzalishaji pia waguse wale watu ambao wanazalisha. Viongozi, weka kipaumbele kuwaendeleza watu. Weka kipaumbele kuwaendeleza nini? Yesu alikaa na wanafunzi wale miaka 3.5. Alikuwa anawaendeleza, anawa-empower, yani alikuwa anawafundisha aina ya kazi, nature ya kazi ya utume, asili ya kazi ya utume. Na mwisho akawaacha na wanafunzi wakaendeleza kazi jamani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kiongozi, waendeleze wale watu unaoongoza. Kiongozi uwe kielelezo, uwe nini? Acha wale watu waseme jamani, nyie msitazame mimi. Sikilizeni yale ambayo nawaambia. Wewe mwenyewe uwe kielelezo. Ukiwaambia watu jamani, sigara haifai kwa afya, lakini wewe mwenyewe pia acha kuvuta sigara. Yaani mimi nashangaa walimu wanaambia watoto, walimu wa shule, sigara haifai, sigara ni mbaya, lakini wao wenyewe wanapuliza nini? Kiongozi, kuwa mwadilifu, wewe mwenyewe uwe kielelezo. Uwe nini? Uwe kielelezo. Kiongozi, furaha yako iwe kuwaona watu wanakuwa, watu wanaendelea, na shirika lako na taasisi yako inapanda juu, inaendelea. Kiongozi, elewa kwamba watu, furaha yako iwe kuona kwamba watu wanakuwa, watu wanaendelea, na taasisi yako au kanisa lako linakuwa, linaongezeka. Na ongezeko si tu idadi ya washiriki, lakini washiriki katika ubora, katika ubora wao. Yaani wakati mwingine unajua tuna hata wale watu ambao tunawabatiza tunapaswa kuwalea, kuwafundisha na kuwafundisha na kuwafundisha. Baadaye wasimame, watoke pale wakiwa imara, wafae kuwa wazee wa kanisa, wafae kuwa mashemasi. Lakini wakati mwingine tunabatiza idadi kubwa ya watu alafu wanapotea. Usijali tu quantity, jali quality, ubora wa hao washiriki. Maana wakiwa washiriki bora, maana hao ndio baadaye watakaoenda mbinguni jamani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tujali ubora wa hao watu. Tumia muda wako kuona kwamba hao watu waliobatizwa. Ndio maana tunasema kwamba ile darasa lile la maandalio la ubatizo lishikwe na wazee wa kanisa na wachungaji, lile darasa. Maana pale ndipo watoto, pale ndipo watu wanapoimarika, wanapopata mafundisho ya kuimarisha kiroho. Labda tu ni na dakika kama 12 hivi. Kama kuna swali. Masomo haya ni mengi sana, hata muda hautoshi, lakini sasa nikaacha sana. Kama kuna swali la muhimu Baadaye pengine tukanani. Kama kuna swali, hakuna swali. Haya, jambo lingine, viongozi na vipaumbele. Viongozi na nini? Katika mipango yetu ambayo tunapanga katikati ya mwaka au mwanzoni mwa mwaka, mara nyingi mipango wakati mwingine au mahitaji ni mengi. Mahitaji yakiwa mengi ya kanisa mahalia, inabidi tuwe na mpango, tuwe na mipango, tuwe na nini? Na mipango. Na mipango hii inaweza kugusa maidara mbalimbali. Lakini hata katika maidara mbalimbali kuna vitu ambavyo viko vinavyopewa nafasi ya kwanza, vinavyopewa vipaumbele. Vinavyopewa ni jamani? Vipaumbele. Maana ukiwa na vitu vingi mwisho unavisukuma kwa pamoja utachanganyikiwa. Mipango mingi unayosukuma pamoja inaleta frustration. Tunasema hali ya kuchanganyikiwa kwamba sasa sijui utekeleze kipi uache kipi. Unaona hiyo eh? Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia mipango hiyo, alafu tunachagua kwamba tuanze na kipi, kifuate kipi, kifuate kipi, tuishie na kipi. Na mipango hii pia tunaiwekea hata kalenda kwamba robo ya kwanza tunakwenda na jambo fulani na jambo fulani na jambo fulani, robo ya pili tunakwenda na jambo fulani na jambo fulani na jambo fulani, robo ya tatu na mwisho robo ya nne, mwisho tumefunga mwaka. Kwa hiyo viongozi, ni vizuri kujali vipaumbele. Kwa hiyo tunapanga mipango yetu, tuangalie vipaumbele. Katika kuangalia vipaumbele kuna mambo haya manne. Kuna vipaumbele vimegawanywa katika madaraja manne. Daraja ya kwanza ni cha muhimu sana na cha haraka sana. Katika hili utafanyaje wewe mzee wa kanisa? Cha muhimu sana na cha haraka sana. Katika hili inabidi uliweke kuwa la kwanza. Kwa mfano katika kanisa mtaa fulani uliotoka, hata mtaa wa Makanya, kulikuwa na ujenzi wa kanisa, na wakasema kanisa tulilo nalo pale kisiwani, ile kanisa walilo nalo, wakasema hili kanisa ni dogo, wakija watoto wetu Disemba, maana unajua Disemba wengi wana watoto walioko huko sijui Dar es Salaam wapi wapi huko wanakuja nyumbani. Wasema wakija wale hata kanisa litoshi, lakini hata kanisa pia hata livutii kama huko likotoka. Kwa hiyo tujenge na wao watatusaidia. Wakaanza kujenga zile nguzo, lakini baadaye tukaona shida imetokea. Kina mama ambao wako pale wakawa wanatoka, wanaacha kwenda chooni, wanakwenda choo, wanavuka fence ya kanisa, wanakwenda choo cha jirani. Sasa kwa nini wanakwenda choo cha jirani? Hatukujua, lakini baadaye tukagundua kwamba choo kile cha ile choo cha wanawake floor imepasuka. Sasa wanaogopa watafanya nini? Watatumbukia. Na vyoo vile vilikuwa vya zamani ni hivi ambavyo mtu anachuchumaa lakini chini pana shimo. Siku hizi watu wanajenga shimo linakuwa kando, jengo linakuwa huku tofauti. Kwa hiyo hata mtu akienda akichuchumaa haogopi. Sasa wakawa wanaenda huko nje, lakini watoto wao wanaingia chooni. Sasa baadaye tukasema jamani, kumbe tulikosea. Tulianza na kujenga hili kanisa hili kubwa zuri la kisasa, lakini kumbe choo kuna hali ngumu huko. Baadaye tukasimamisha ule mradi, tukapeleka nguvu, ndipo tukajenga pale choo kizuri kizuri, kina maji na mpaka kuna masinki ya maji mle mle. Nadhani ilikuwa sijui milioni 7 sijui au milioni 7 na kitu hivi, lakini choo kizuri. Sasa tukagundua kwamba jamani, kumbe tulikosea kipaumbele. Kwa hiyo wakati mwingine tunapanga vipaumbele, angalia kitu cha muhimu sana na cha haraka. Maana kwa mfano tungeacha ile choo, baadaye sijui watu wakazama mle, tayari ajali imetokea, si ndio jamani? Kwa hiyo tuangalie vitu ambavyo ni vya muhimu na vya haraka sana, vya muhimu na vya haraka sana, hivyo vifanye kuwa vya kwanza. Jambo la pili, cha muhimu sana na si cha haraka sana. Yaani jambo hili la muhimu sana, mpango huu ni wa muhimu sana, lakini si wa haraka sana. Ushauri ni huu: weka tarehe za kukamilisha na fanya miradi hii katika ratiba yako ya kila siku. Unaweza ukaweka tarehe kwamba hili jengo sasa tutaliendeleza, lakini tufanye kwa tarehe hizi na tarehe hizi na tarehe hizi. Namba 3, Si cha muhimu sana lakini cha haraka sana. Si cha muhimu sana lakini cha haraka sana. Ukiona mpango huu unasema tafuta njia bora na haraka kutekeleza. Si lazima ufanye mwenyewe. Waweza kugawa hata madaraka ukaachia wengine au wasaidizi wako wakalisimamia jambo hilo. Maana kweli ni cha muhimu sana lakini si cha haraka. Unaweza ukadelegate, unaweza ukagawa hata madaraka, unaweza ukawapa hata wasaidizi wako wakalisimamia. Namba 4, si cha muhimu sana wala si cha haraka sana. Hili wala isiumize akili yako sana. Tumia muda mdogo, hata nusu saa kwa siku. Fanya kidogo kidogo, sehemu sehemu, hata kila wiki. Au tafuta mtu atakayefanya. Waweza kuacha kufanya kama umezidiwa. Unaweza ukaacha kufanya kama umezidiwa. Kama kinafaa kuahirishwa, ahirisha. Kwa hiyo mipango imegawanyika katika makundi makuu manne. Kuna wa muhimu sana na haraka sana, kuna cha muhimu sana lakini si cha haraka sana, kuna cha muhimu sana lakini kuna cha muhimu sana na si cha haraka sana, kuna si cha muhimu lakini cha haraka sana, kuna si cha muhimu sana wala si cha haraka sana. Basi imegawanyika mipango katika namna hiyo. Kwa hiyo viongozi, angalieni vile vya muhimu sana na vya haraka sana. Jambo lingine kwa viongozi, viongozi na uadilifu. Uadilifu ni sifa muhimu sana kwa viongozi. Uadilifu jamani, yaani Mungu anataka viongozi waadilifu. Uadilifu ni sifa adimu sana leo katika dunia hii. Katika ofisi za serikali huku wanatafutwa viongozi waadilifu, mawaziri waadilifu wanatafutwa. Wakati mwingine hawaonekani. Unakuta anayewekwa pale baada ya muda sijui kikatumbuliwa, sijui kitu gani imetokea, sijui vitu vimepotea, sijui nini. Hata katika makampuni, hata katika ofisi za serikali, hata katika ofisi za umma, hata katika huduma za kijamii. Lakini leo hii jamani, viongozi wanatafutwa, ulimwengu unatafuta watu waadilifu, madaktari waadilifu, walimu waadilifu, mameneja waadilifu, wazee wa kanisa waadilifu, wachungaji waadilifu, watu waadilifu. Yaani unajua uadilifu hata pia unahitajika kwa washiriki wetu, hata mshiriki jamani. Unashangaa mshiriki yuko hapa. Yaani hapa akiwa hapa Mgwashi ni Mkristo mzuri. Akaenda huko Tanga au huko Arusha, unakuta anafanya vitu vya ajabu sana. Hata chupa ya bia pia anakunywa. Hata sijui anatembea sijui na mwanamke au na wanawake. Lakini akirudi hapa ni Mkristo kweli kweli. Mtu anaona hii ni mnafiki, si mwadilifu jamani. Yaani Mungu anataka tuwe waadilifu. Haleluya jamani. Hebu katika makambi haya jamani, Mungu atusaidie. Atuguse kwa roho wake. Tubadilike tuwe waadilifu. Uwe mwadilifu Mgwashi, uwe mwadilifu huko Tanga unakokwenda. Uwe mwadilifu huko Arusha, uwe mwadilifu nyumbani kwako, uwe mwadilifu kila mahali. Uadilifu ni sifa muhimu sana, si tu kwa viongozi, lakini hata kwa waumini, hata pia kwa watu wote. Lakini uadilifu ni nini? Uadilifu ni ile hali ambayo mtu maneno yake na matendo yake yanafanana. Mtu ambaye si mwadilifu unakuta anasema hivi lakini matendo yake ni tofauti. Huyo mtu si mwadilifu. Anataka watu wawe waaminifu lakini yeye mwenyewe si mwaminifu. Anataka watu watoe michango lakini yeye mwenyewe hatoi nini? Michango. Hatoi michango. Hata ile ambayo imetolewa na watu anataka asimamie kwamba hii hela tunataka tuelekeze mahali fulani. Wengine wakati mwingine hata wazee wa kanisa wanashangaa katika makanisa mengine jamani, sio hapa Mgwashi. Akikalia baraza ni hatari kweli, anataka hela ielekee kule ambapo yeye anaona kwamba ni bora ielekee huko. Lakini katika utoaji unaangalia kwenye jicho la kanisa hayupo. Huyu mtu si mwadilifu. Sio nini jamani? Si mwadilifu. Uadilifu ni ile hali ambayo mtu maneno yake na matendo yake vinaoana. Mtu Mwadilifu ni mwaminifu tu popote pale alipo, kwamba watu wanamuona au kwamba yuko mahali pasiri, yaani uaminifu wake uko vile vile. Robo hii lesoni ya wiki hii inaelezea habari ya mtu anaitwa Yusufu, si ndio? Akiwa kule kule uhamishoni kule Misri, hata yuko mbali na baba yake mzazi ambaye ndiye angeangalia dini yake, maana kule yuko katika nchi ya wapagani. Lakini bado Yusufu kule Misri anadumisha uadilifu wake akiwa mbali na kwao. Mtu mwadilifu, iwe ni mahali pasiri, iwe ni katika giza, yeye ni yeye. Iwe ni mahali penye taa, yeye ni yeye. Jamani, Mungu atusaidie wanakambi, hebu tuwe watu waadilifu. Haleluya jamani, tuwe viongozi waadilifu. Labda kwa sababu ya muda, nikiingia kwanza au ya pili? Ya pili? Ya kwanza. Umechelewa? Mtu mwadilifu hana unafiki. Mtu mwadilifu hana nini? Hivi nani anayependa kuitwa mzee huyu, mzee wa kanisa mnafiki? Kuna mtu anayependa kuitwa hivyo? Au shemasi huyu ni mnafiki? Yaani mimi naangalia jamani, unafiki sio kitu kizuri. Lakini unafiki pia ni mbaya, ni kikwazo pia mbele za Mungu. Mtu mnafiki hata dhambi yake ataificha. Lakini mtu mkweli atakuwa mwaminifu. Wajua tena jitahidi sana yaani hata kama utaficha watu, lakini kwa Mungu wako usiwe mnafiki. Eleza, yani uwe uwazi mbele za Mungu. Eleza shida zako zote na majaribu yako yote. Hata kama sijui mahali fulani ilitokea ukaanguka huko katika safari zako. Sasa si lazima mke wako ajue. Hebu ungama dhambi yako hiyo kwa Mungu, alafu iache kabisa. Mungu anataka tuwe waadilifu jamani. Tuwe nini? Tuwe waadilifu. Mtu mwadilifu ni mkweli kwa maneno yake na vitendo vyake. Uadilifu sio kile ambacho tunakifanya, bali ni vile hasa tulivyo. Unajua watu wanaangalia vile vitu tunavyofanya, jamani, huyu mtu ni mwaminifu, hebu angalieni, Ametoa hii hela yote kanisani. Kwani ametoa ngapi? Hamuoni kwamba ameleta hapa 200,000? Lakini pengine hata hiyo zaka yake haikuwa 200,000, zaidi ya hapo. Sasa sisi wengine tutaona kwamba kweli huyu mtu ameleta hela kubwa, lakini bado hujawa mwadilifu. Maana mwadilifu anafanya vile ambavyo Mungu anafanya nini? Anataka, si vile ambavyo watu wanaona. Uadilifu sio kile tunachokifanya, bali ni vile hasa tulivyo. Na Mungu anisaidie mimi, yani niwe vile ambavyo nilivyo. Nitende vile ambavyo nilivyo, nionekane vile ambavyo ni popote pale, niwe peke yangu, nisiwe peke yangu. Jamani, hili ndilo ombi langu. Naomba pia niwe ombi la kila mmoja wetu. Tuwe waadilifu. Bwana atubariki sana katika Kristo Yesu. Amina. Tusimame tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante sana. Masomo haya ni mazito hata, lakini kwa sababu umeamua kubariki kambi hili, naomba Bwana, leta Roho yako Mtakatifu. Leta Roho yako Mtakatifu kwangu na kwa hawa ndugu zangu, ili maisha yetu yapate kuchukua sura yako, ili tuweze kubadilika, ili tuweze kuwa viongozi waadilifu, tuweze kuwa wazee wa kanisa waadilifu, mashemasi waadilifu, wakuu wa idara waadilifu. Lakini pia tujalie kuwa na hekima ya kuongoza. Tuwapende wale watu tunaowaongoza ambao umetupa kazi ya kuwaongoza, kuwasimamia. Tusaidie Mungu wetu, tulichunge kundi lako. Roho wako akiwa pamoja nasi, tutachunga makundi haya kama vile unavyotaka wewe. Tuwe vielelezo kwa makundi tunayoyaongoza. Tunaomba dhambi ikome kuwa sehemu katika maisha yetu, katika maisha ya viongozi, katika maisha ya washiriki. Na tunaomba tusaidie tufanye kazi kama unavyotaka wewe. Tunajiweka mikononi mwako. Bariki maafisa wote wa kanisa, bariki waumini wote na washiriki wote. Tumeomba katika Kristo Yesu. Amen.